Taarifa kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mwekezaji wa Simba Sports Club mwenye asilimia 49 Mohamed Dewji Mo amewapigia simu wajumbe wa bodi ya klabu ambao wanaotokana na upande wake aliowateua yeye na kuwataka wajiuzuru nafasi zao. Mpaka sasa wajumbe watatu wamegoma kutii amri ya tajiri ambao ni Rashid Shangazi, Hamza Omari na Salum Abdalla. Jemedari Saidi anasema taarifa za uhakika kutoka chanzo cha kuaminika zinasema wajumbe watatu wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club kutoka upande wa mwekezaji wamejiuzuru, huku wengine watatu wakigoma kufanya hivyo baada ya shinikizo kutoka kwa tajiri. Wajumbe waliogoma kutii amri ya tajiri mpaka sasa ni pamoja na mwenyekiti wa bodi hiyo Salum Abdalla, Muhene Try Again, Rashid Shangazi ambaye ni mbunge wa Mlalo na Hamza Johari ambaye pia ni mkurugenzi wa mamlaka za viwanja vya ndege Tanzania. Mwekezaji anapaswa kuteua wajumbe saba kwa mujibu wa katiba, lakini alikwisha teua sita, nafasi moja ilikuwa haijatumika mpaka sasa. Kawaida bodi inakuwa na wajumbe 14 ambapo saba wanapigiwa kura na wanachama saba wanateuliwa na tajiri. Kisha wajumbe hupiga kura kuchagua mwenyekiti wao ambaye ndiye mwenyekiti wa bodi. Mpaka sasa mwenyekiti ni Salum Abdalla Muhene Try Again. Kikatiba wajumbe wanahudumu kwa miaka 4, ndipo uchaguzi na uteuzi ili kuunda bodi unafanyika upya. Kitendo cha wajumbe wa bodi wanaotokana na mwekezaji kujiuzuru kinatoa picha ya kwamba yaliyokuwa yanasemwa ni kweli, kwamba upande wa mwekezaji umeshindwa kuwajibika ipasavyo. Stori zaidi za hiki kinachoendelea kutoka kwa wekundu wa Msimbazi na kile ambacho kitaendelea zitaendelea. Kachonjo saa mbaya zinakuja, tutawaletea mbivu na mbichi zote kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Lakini hadi hivi sasa mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla Try Again na genge lake Rashid Shangazi na Hamza Johari wao wamegoma kujiuzuru, huku wengine watatu wakitii amri ya tajiri mwekezaji Mohamed Dewji mwenye hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club.